Habari wewe ambaye unanifuatilia katika chaneli hii, karibu sana. Leo tutajifunza umuhimu ama faida ama maajabu mkojo wako wa asubuhi katika mwili wako wewe. Cha kwanza kabisa, nadhani wote tunajua mkojo kwamba ni taka mwili ambayo inatoka mwilini na huwa tunautupa katika vyoo na sehemu mbalimbali kama uchafu, na wengi hatujui kwamba mkojo huo unaweza pia ukatumika kama tiba tuondolea maradhi na shida mbalimbali katika miili yetu. Sasa kama ulikuwa hujui, leo mimi nakujuza kwamba mkojo huu ni dawa, tena dawa kubwa, na inaweza ikakusaidia katika kujitibia maradhi mbalimbali. Kunywa mkojo wako wa asubuhi kunasaidia kutibu matatizo ya tumbo, vidonda vya tumbo na shida nyinginezo nyingi ambazo zipo ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo utakapokunywa mkojo huu asubuhi na ukawa na matatizo hayo ya tumbo, basi usishangae kuona jinsi gani utakavyopata nafuu ya haraka kabisa kutokana tu na kitendo chako hicho cha kunywa mkojo. Mkojo pia utakusaidia katika kutibu magonjwa yale ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, yani unakuwa huelewi naumwa nini, umeshaenda kwenye vipimo lakini vipimo havionyeshi kwamba una tatizo gani, ila wewe kama wewe unajiona unaumwa. Kwa hiyo kwa maradhi ya aina hiyo utakusanya mkojo wa siku 3. I mean, ukiamka asubuhi kama leo unakojoa mkojo wako unaweka, kesho unakojoa mkojo wako unaweka, kesho kutwa unakojoa mkojo wako unaweka. Hizo ni siku 3. Kisha utachanganya mkojo huo na utakuwa unakunywa nusu kikombe kila asubuhi, na kama ni ndugu yako utampa nusu kikombe kila asubuhi. Magonjwa hayo yasiyoeleweka yatapotea yenyewe kadri muda utakavyokuwa ukienda. Faida nyingine ya mkojo, mkojo unatibu chunusi katika ngozi yako. Kwa hiyo labda chunusi hizo zipo katika uso wako, kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe ni kunawa na mkojo kila asubuhi. Utashangaa jinsi chunusi zitakavyopotea na wala hutoamini kama zimetolewa na mkojo huo. Lakini cha kufanya wewe, fanya tu majaribio, utakuja kuleta feedback. Na faida nyingine ya mkojo, mkojo huu unaweza kwa kutibu madoa, unaweza ukatibu michubuko ya ngozi na harara na shida nyingine za ngozi, magonjwa mengine ya ngozi ambayo yanakuwa yamevamia ngozi yako. Kwa hiyo tumia mkojo huu kuoga ili kuondoa basi hayo madoa, michubuko, harara na maradhi mengine ya ngozi. Ndani ya siku 7 utatakiwa kuoga huo mkojo. Na faida nyingine ya mkojo wako, unaweza ukatibu macho. Kama unaumwa macho na matatizo ya macho, utachukua mkojo wako kidogo kisha utatia katika macho, na mkojo huo si mwingine bali ni mkojo wa asubuhi kabisa, kabla hujala chochote wala hujafanya chochote, ule mkojo ndio ambao unakusudiwa. Na faida nyingine, huu mkojo unaweza ukaondoa sumu ambayo mtu amenyweshwa au amekunywa au amekula kwa bahati mbaya ama kwa makusudi. Mkojo huu unaweza ukaondoa ile sumu. Cha kufanya, chukua tu mkojo kwenye bakuli safi, kisha mpe mwathirika anywe. Dakika chache zijazo atatapika sumu yote ambayo alikuwa ameila ndani ya tumbo lake. Na mkojo huu huu kwa sisi wakina mama, kama una watoto basi ukiwaogesha kwa kutumia mkojo wako utakuwa utawasaidia kuwakinga na vitu vibaya visiweze kuwapata. Huu mkojo unatumika katika kuboresha afya ya ngozi na urembo, ambapo mtu anatakiwa akusanye mkojo wake kisha ataweka kwenye kitambaa ama kipande cha pamba na kujipaka usoni, na kisha atasubiri dakika chache mpaka ule mkojo ukauke, basi ataosha na maji safi. Husafisha ngozi, hukaza vinyweleo na unaweza kutibu ukurutu, chunusi, vipele, halala na madoa kama nilivyosema hapo. Kwa hiyo mkojo wa asubuhi kwa akina mama wote, kutumia mkojo wako kuwaogesha watoto wako ama mtoto wako, basi tambua kuwa inamkinga na vitu vibaya, yani inamzuia asipate vitu vibaya. Mkojo wa asubuhi hutumika katika kuboresha afya ya ngozi na urembo, ambapo mtu hukusanya mkojo wake na kisha kuweka kwenye kitambaa ama kipande cha pamba Na kujipaka usoni mwake, kisha kusubiri dakika kama 5 mpaka 10, ile mkojo ule ukauke, na ndipo huosha na maji. Ama unaweza ukanawa tu na mkojo kila siku unanawia mkojo kwa ajili ya urembo, ima kuondosha matatizo ambayo yapo katika ngozi yako. Mkojo unasafisha ngozi, unakaza vinyweleo na unaweza kutibu maradhi ya ngozi, mfano ukurutu, chunusi, vipele, halala, madoa na kadhalika. Mkojo huu wa asubuhi unasemekana kuwa na nguvu zaidi, kwani unakuwa umekaa mwilini kwa muda mrefu na umekusanya nguvu, virutubisho na kila kinachohitajika ili kuupa uwezo wa kuweza kutibia vitu vyote hivi ambavyo ninakueleza. Na mkojo huu unaweza ukatibia vidonda sugu na pia vidonda vipya. Cha kufanya utasafishia kidonda chako kwa kutumia mkojo, ama utamwagia mkojo pale ambapo umepata jeraha jipya. Faida za kiroho za mkojo. Mkojo unatumika kama kujisafishia ama kujitakasia kutokana na upepo mbaya wa mapepo, nuksi, mikosi, mabalaa, na pale ambapo unaona kabisa mambo yako hayaendi, basi labda kwa kuhisi labda una nuksi, basi mkojo unaweza ukawa dawa pia kwa kuoga mkojo wako wa asubuhi kila siku asubuhi. Kwa hiyo unapotumika na mkojo unapotumika kuwaogesha watoto, kama ambavyo nimesema hapo, unawaepusha na mashambulizi ya mapepo pamoja inawaepusha kwa kutokana na mashambulizi ya mapepo mabaya na kijicho. Tumia mkojo wa asubuhi na si vinginevyo. Na pia mkojo huu una faida nyingi sana, nyingine ambazo sijazitaja. Nimekutajia tu chache kwa haraka haraka uweze kupata faida, lakini zipo faida nyingi na wapo mashuhuda wengi ambao wameshatumia mkojo. Na kama wewe ni miongoni mwao ambao unanisikiliza hapa, ningependa uandike komenti yako hapo chini kama ushuhuda kwa wengine ambao hawaamini tiba hii. Lakini vile vile kama bado haujawahi kutumia, basi jaribu, utapata maoni ya kuja kutueleza. Jaribu afu kisha utatuletea mrejesho. Karibuni sana. Kama haujasubscribe basi hakikisha umesubscribe na pia share kwa wengine waweze kupata ujumbe huu maridhawa kwa ajili ya faida zao binafsi. Karibu tena kwa video nyingine ambazo zinafuata.